Na mtazamaji, kwa mara nyingine tena nikukaribishe katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Karibu sana. Na leo tumesimama hapa ofisi ya makao makuu ya shirika la Reli Tanzania TRC Dar es Salaam. Na tuko hapa kwa ajili ya jambo moja kubwa. Naona wageni wako wengi hapa na baadaye utakwenda kushuhudia ndani hapo ofisi ya mkurugenzi mkuu. Mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa amepokea ugeni leo hii, ambapo kama ambavyo ulisikia tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2022 mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, shirika la Reli Tanzania lilitia saini ya pamoja na shirika la reli la nchini Korea, Korea Rail, la ushirikiano wa pamoja katika eneo la mafunzo kwa vitendo kwa ajili ya uendeshaji wa operesheni za reli ya kisasa SGR. Leo hii mtazamaji, inapigwa hatua kubwa mara baada ya kusainiwa kwa mkataba. Karibu sana mtazamaji.
Nyumbani kwetu tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu.
Na mtazamaji, kama ambavyo unatazama picha hizo ni ndani ya ukumbi wa mikutano katika shirika la Reli Tanzania TRC hapa makao makuu Dar es Salaam, na mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa ni mwenyeji kwa upande wa shirika la Reli Tanzania TRC, ama unaweza kuzungumza kwa upande wa Tanzania kama taifa. Na hapa leo hii anapokea ugeni wa kundi la kwanza kabisa la wataalamu kutoka Korea ambao watakuwa hapa kuhakikisha ya kwamba wanawezesha zoezi hili la mafunzo kwa vitendo kwa wataalamu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC kwa maana ya uendeshaji wa reli ya kisasa SGR. Tukapata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu kuhusiana na hatua hii ambayo imefikiwa mpaka sasa na lini hasa tunategemea kazi hii itakwenda kuanza.
Tumepokea wageni wenzetu kutoka Korea au Korea Railway ambao tulisaini mkataba nao Ikulu, ambao tulisaini mkataba miwili, loti ya namba 4, lakini tukasaini vile mkataba kwa maana ya mafunzo kwa ajili ya uendeshaji. Kwa hiyo wenzetu baada ya kusaini mkataba kama sehemu ya utekelezaji wa mkataba, hawa ni expertise au ni watu ambao tutakuwa tunafanya nao kazi. Kuna wataalamu wa marshalling yard, kuna wataalamu wa traffic control, kuna wataalamu wa operation, kuna wataalamu wa logistic, kuna wataalamu wa safety, kuna wataalamu wa rolling stock kwa maana ya vitendea kazi vyetu, mabehewa nini. Kuna wataalamu wa maintenance and infrastructure. Kwa kuna wataalamu wa aina mbalimbali hapa, mambo ya power supply kwa sababu tutakuwa tunatumia umeme. Kwa hiyo tuna wataalamu mbalimbali ambao tumeanza kupokea na wengine watakuwa wataongezeka wengine. Ndio tunajipanga kwa ajili ya operation. Tulichagua Korea kwa sababu sisi tulitaka tujifunze kwenye taasisi ya reli ambayo ni bora kuliko sisi, na tunaamini kwamba reli kwa Korea ni reli mojawapo bora sana. Kwa mfano ukiangalia kwa mfano level ya kwa maana ya ajali ni almost 99.8% free, 100% almost free. Punctuality ya muda wanazungumza almost close to 100%. Customer service almost 99.8%. Kwa hiyo ni kampuni ambayo ni bora sana, na unapotaka kujifunza kupata ile kukacha au tabia unajifunza kwa mtu ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba Korea Railway wenzetu wako mbele sana in terms ya standard zao, na sisi tutajitahidi sana watu wetu ambao tutakuwa tunafanya nao kazi kwa pamoja kulezi standard zetu, na tutakuwa nao kwa miaka 3. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutajifunza mambo mengi sana kutoka kwao.
Leo umesema ni utambulisho tu ndio wamefika. Lakini pengine labda mtu anaweza akajiuliza lini hasa watakwenda kuanza kazi yao.
Kimkataba tutaanza tarehe 1 mwezi wa 9. Kwa hiyo sasa hivi tunajipangilia kwa ajili ya sehemu yao kukaa, na watakuwa nakaa sehemu moja na watu wetu.
Mbali na mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa, lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa msafara kwa upande wa wageni hao kutoka Korea ambaye ni Bwana Lee Sung Yang, ambaye yeye amezungumza kuhusiana na ujio huu, lakini pia ametueleza kwa maana ya ugeni huu ambao umekuja kundi hili la kwanza, jumla ya wataalamu 13 ni maeneo yapi hasa ambayo wamebobea. Atakuja anaeleza hapa, lakini pia anaeleza juu ya kile ambacho Watanzania wanatakiwa kutarajia kwa ujio wa wataalamu hawa.